Mambo yameharibika jijini Nairobi County.
Big. Wednesday, come one, come all, bring a friend, tell a friend to tell a friend.
Kumbuka Gen Zs wameanza kuingia ingia, na usahau guys, maandamano ya last year 25th of June yalikuwa maandamano ambayo wanapolisi walikuwa very very brutal, na ukiangalia vizuri then kama we ni Gen Z pia unaweza amua kuboycott hiyo maandamano, but because tunafightia nchi yetu, lazima tuingie tufanye maandamano vilivyo, ili William Ruto atambue kwamba yeye hahitajiki tena kwa hiyo kiti ya urais.
It's going to be a big day. We are marching to take our petition to State House. So you better be there and you better be counted as the revolutionary Gen Z movement. We are going to be present and we are going to lead the march to State House. So you better show up. Come, don't be afraid. Kukufa ni once, guys. Unaweza nyongwa na nyama ukufe. Ukuje. Also, my name is Kogada Collins. I just want to add that come one, come all. We've seen old folks here.
Unaona watu wangu, but tuangalie kwanza maandamano ya last year jinsi ambavyo yalikuwa vipi, ndiposa tuangalie maandamano ya siku ya leo jinsi ambavyo Gen Z wameanza kuingia ingia, wameanza gathering, wameanza kuchukua breakfast yao huku wakiendelea kutaka kungojea ile time ya ku occupy zile places ambazo wamepangia.
That is our parents who here with us. And we encourage that on Wednesday, the march is not only for the Gen Zs, but the march is for everybody who wants a new Kenya. The older generation that we've seen here on chat, most of them actually say that they will be there with us. As my colleague has said, that utakufa hata kama uko kwa nyumba. And the government proved
Ensure pia umelike na una subscribe ili kusupport hii channel.
on the last protest that we had that you don't need
Their way towards
Kuna casualty chini. Kuna casualty.
Acha tunachukua tu huko direct.
Mana.
Yeah.
Umetoka.
Unaona bendera, unaona bendera, unaona bendera, unaona bendera, ndio hiyo, unaona ameshika bendera. Tunasema
Na hawa wanakimbizana hapa wanapiga.
Polisi wameshindwa cha kufanya. It's over. Polisi wameshoot mpaka wamechoka.
Yao wamekuja kuzima yao.
Of Parliament, they are
Wamechoma nini hapa bwana?
Parliament buildings as the
Were caught unawares as they scampered for safety. As protesters closed in, as protesters caused with Senate vehicles belonging. The invasion into parliament coming a few more.
Hapa ni noma. Dere, eh. Huku ni noma huku.